Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri tunapomkaribisha.
Dear Lord, we thank you and we praise your holy name, your mighty God and everlasting Father. Thank you for this day that you have made for us, our God. We worship you and we lift up your name, O God, in Jesus' name. Asante kwa nafasi Bwana, hata ambayo umetujalia kukalia kiketi katika nyumba yako na hata kuingia Bwana na kukusikia na kusikia mapenzi na makusudi yako Bwana. Twanyenyekea zaidi Jehova, tukijua ya kuwa umetupenda sana. Wengi walitamani lakini haikuwezekana, wengine wakawa wamekufa, wengine wakawa wako mahospitalini, wengine wakazuiliwa na mambo mbalimbali Bwana, lakini sisi wanao umeturuhusu kuipata hii siku njema ambayo unainena katika Biblia ya kuwa ni heri siku moja mbele zako Bwana. O Jehova, unatupenda sana. Asante kwa mapenzi yako na makusudi yako katika maisha yetu. Asante kwa malengo yako na mipango yako katika maisha yetu Bwana. Tunashukuru katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa yale umetupangia wakati huu tunaenda kumalizia mwaka na pia katika mwanzo wa mwaka Bwana, tunashukuru katika jina la Yesu Kristo. Baba, mwanao naenda kuleta neno lako ambalo umenijalia kwa sababu ya yetu sisi wanao Bwana. Asante, libariki neno lako Jehova, wanao Roho Mtakatifu akawashukia na likaweza kuingia ndani yao katika mioyo yao bila kuacha, katika jina la Yesu Kristo. Wakajazwe kwa neno, neno likafanye kazi, likawageuze wakawe wapya kama vile unavyotangaza katika neno lako ya kuwa kukujua wewe tunafanyika watu wapya. O Jehova, katika neno lako wakafanyike wapya siku ya leo, tukafanyike watu wapya. Tunalikubali kwa kubadilishwa, kwa kuonywa, kwa kuelekezwa. O Jehova, kwa mafundisho twakubali neno lako mchana wa leo katika jina la Yesu tunalipokea, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Mushangilie Bwana, anapendeza Yesu. Amen, hallelujah. Hey, hey, hebu ambia mwenzako hey. Ai, anachange uso ama anakaa tu. Hey. Ai, anastuka. Kwani unamwambia ukiwa umekaaje? Eh? Eh? Mama Gift, kwani unaambia wambo hey ukiwa umekaaje? Eh? Kwa sababu anastuka. Hai. Eh? Mwambie, msalimie sasa, mwambie Yesu anakupenda. Karibu sana tukaweze kuketi katika jina la Yesu Kristo. Nina furaha kukuona siku ya leo na ninamshukuru Bwana. Sijui kama hii nimeweka on. Na ninamshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametujalia mimi na wewe. Haleluya. Sio amekujalia tu, najua kuna watu wanasema amekujalia, lakini ametujalia mimi na wewe. Haleluya. Hata kwa neno, unaona hata wahubiri akisimama hapa kuhubiri, si ati anaachwa nje, bado anajihubiria. Haleluya. Na kwa hivyo ndio nasikia sitaki kuachwa nje ati neno umewapa watu hawa, neno ambaye ametupatia sisi watoto wake. Haleluya. Na kwa sababu hiyo namshukuru Bwana. Pia nakushukuru wewe kwa sababu ya vile ulivyojikakamua katika Sunday iliyopita na tukawa na ibada mzuri sana, ibada iliyobarikiwa. Haleluya. Mlifanya kazi ya ajabu na pia Mungu aliwatumia kwa njia ya ajabu, na kwa sababu hiyo tumpigie Yesu makofi kwa sababu aliwasaidia Na pia alituwezesha kwa kila kitu. Haleluya. Kila kitu ilienda sawa sawa kulingana na mpango wa Mungu. Na pia nawashukuru kwa sababu ya leo ya kukubali kuja katika nyumba ya Bwana. Mwambie mwenzako, pastor anasema ni asante. Anakubali. Dada yetu Mwongei, karibu sana. Karibu, tunakupenda sana. Asante kwa kuja. Hakika ni furaha sana. Nawapenda wote katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ya wakati wetu, naomba tu niruhusu nikaweze kuingia katika neno, na ukijiandaa, ukiandaa karamu yako, Sunday ambayo inakuja itakuwa tarehe 24. Hiyo ndio wakati watu wengi wanasafiri. Na wengine wanaanzanga kusafiri 23, 22. Na kwa sababu hiyo nikawa nimeonelea ni vizuri tumalize ibada yetu mapema saa 6, tukichelewa saa 6:30. Kwa hivyo nawaomba wote mkaweze kuingia mapema ili tumalize ibada mapema, ili wanaoenda safari wakawe wamefunguliwa mapema. Sawa sawa. Na mtabarikiwa sana. Monday inayofuata ni sikukuu. Na pia nayo sikukuu nawaomba kushare na mwingine, si ndio? Tuko pamoja. Na mtabarikiwa sana. Sina mambo mengi na sina matangazo mengi, ni kama vile ambavyo umesikia, umetangaziwa. Haleluya. Na mmebarikiwa sana. Naomba tukaingie katika neno la siku ya leo. Uko tayari? Uko tayari?
Ndio.
Amen. Ujumbe wangu siku ya leo kichwa chake ni PV for believer. PV for believer. Na jingine plan and vow. Plan and vow. Nilitamani sana kuongea ujumbe ambao tulielekezwa katika last Sunday, na nikawa najaribu sana kujiandaa, lakini nikawa nimekataliwa kuleta ujumbe kama huo. Haleluya. Ulikuwa kuhusu utakatifu, na nikawa nimejaribu sana kujiandaa vile nitanena utakatifu, lakini nikaambiwa la, sio hayo ninayotaka Sunday hii ya leo. Nikawa nimejiandaa. Si unajua siku ya ikifika wakati wa Krismasi ni kuambia watu kufanya mambo mema, be good, be. Sasa nikawa nimejiandaa upande huo, nikawa nimeambiwa bado no. Sawa sawa. Na nikapewa hili neno about planning. About planning and doing vow. Kujipanga na pia kiapo. Haleluya. Kwa maisha ya kawaida watu hujipanga na pia huwa na vile viapo ambavyo wanajiwekea. Sawa sawa? Anasema mimi kukifikia kesho nataka ikue hivi na hivi. Already ukisema kukifikia kesho umeweka kiapo. Haleluya. Maana haukutumia neno tofauti na kiapo. Already umeweka muhuri ni hadi kesho. So nayo kujipanga ama about plan huandamana na kitu inaitwa kiapo. Haleluya. Unasema mwaka huu nilijipanga kukifikia Disemba. Haleluya. Na kuna watu walijipanga saa hizi wakasema kukifikia Disemba nataka nikuwe hii na hii na hii. Wengine saa hizi wanalia. Sijui kama uko mmoja wao. Hata Nilikuwa naomba Mungu ikifikia Disemba nikuwe na gari. Hakuna. Eh? Sijui uliomba nini? Eh? Wewe ndio ulikuwa umeomba nini? Juu umesmile kabisa. Eh? Messi. Hmm?
Sikuomba, sikuuliza, sikuandika chochote.
Eh. Haukuuliza chochote? Nilikuwa mimi nimeambia Mungu tu kama ni mapenzi yako hii Disemba. Ikifika. Ona Pastor Moses hapa anacheka naye anajua kuna kitu aliaminia Mungu, zingine zikatimia, zingine hazikuweza kutimia, si ndio? Lakini nataka niweke hivi. Tunaishi kwa mpango wa Mungu, sio kwa mipango yetu. Haleluya. Na ndio maana Mungu anasisitiza tena zaidi tumjulishe mipango yetu ili na yeye akatusaidie kufanikiwa. Haleluya. Na kuna mipango utaenda kumjulisha, umwambie Baba, huu ndio mpango wangu, naye akwambie huu mpango sikubaliani nao. Haleluya. Huu sio wakati wa wakati huu. Nikikupatia wakati huu sitakuwa nimejitengenezea utukufu. Haleluya. Unajua kuna vitu Mungu anadirisha ndio umtukuze na ndio watu wamtukuze na wamuinue. Haleluya. Kama mimi angenipatia biashara wakati nilikuwa naitaka hiyo biashara, wakati huu watu wangekuwa nasema na huyu ni Mungu. Haleluya. Na ni Mungu ametenda hii. Hawangemtukuza Mungu, lakini kwa sababu Mungu alikubali nizunguke kila mahali na aibu, nipite kila mahali na kuteseka, leo hii mtu anayeingia mahali pale anasema huyu ni Mwangi yule ambaye tuliyekuwa tunamjua. Huyo ni Mungu. Haleluya. Kwa hivyo akajitengenezea utukufu. Mimi nilikuwa nataka biashara awali, Mungu hakunipea hiyo wakati, hadi nikafika mahali nikaboeka, nikamwambia sasa Mungu, hata naona unatakaga tu nikae na hii box, nimeacha kuomba biashara. Haleluya. Na nikamalizana, na nilimalizana, na kweli nilikuwa nimemalizana. Najua kuna kitu unasema serious, huyu mtu ni kama sasa hataki nikuwe na hii kitu. Wacha ikae. Wacha ikae. Na unasema sasa ni kusonga mbele. Mpango wa Mungu ni hivi, kaboksi nibebange, tukienda injili kaboksi hapa, tunatwanga injili, tukimaliza naenda natafuta ya sapa, natumia familia, maisha inaendelea. Kama hujapitia hujawahi pitia aibu. Mimi nilikuwa naenda na box ya kazi. Tunatwanga injili, tukimaliza injili naacha watu wengine wameenda kupumzika. Naanza kutokea ile mtaa yenye tulikuwa tunahubiria watu waokoke. Naanza kuzunguka napaka Cutex, napaka Cutex. Kila sasa hata wakati mwingine nikajiuliza, sasa hii nayo ni nini? Nihubirie watu, tuzunguke nyumba kwa nyumba, maduka kwa maduka, baadaye nirudi nipite hizo maduka nikiwaambia napaka Cutex, napaka Cutex. Wewe unaona hapo kunaingia aje? Si unaona huyu mtu kweli hata kama anatuhubiria yuko na shida. Hata hawezi kujipanga wakati anakuja kuhubiri, ahubiri aachane na biashara. Wengine wanaona ni tamaa, wengine wanaona, lakini ni hivyo kulikuwa. Sasa so mambo ya kujipanga katika kipindi hiki tunaingia na katika mahali tulipo. Nilipewa ujumbe huu kwa sababu saizi kuna watu wanaojipanga kwa sababu ya next year na kuna watu wanaojipanga kwa sababu ya Christmas ambayo iko mbele yetu. Haleluya. Sijui si unapangia Christmas ama utasema ujipangi? Ha? Saizi tuongee ukweli. Unajua ile nguo utavaa Christmas ama umeipangia? Lakini unapanga chakula utakula.
Unajua siku hiyo hakuna mwenye anapangiaga ugali, ama kuna mwenye anapangia unga ya ugali? Pastor Joseph, siku hiyo unapanga nitanunua unga ya ugali pakiti 3. Sasa hiyo nasema hakuna nyama na sukuma. Na ni Christmas. Saa hizi unapanga ya ngano, mafuta, nyama ni kilo ngapi zitaingia, nguo mzuri. Hiyo ndio mipango hii. Utapeleka familia wapi? Utaenda wapi kupumzika? Utatembea wapi? Nyumbani au wapi? Hiyo ndio mipango kila mtu ako nayo saa hizi, si ndio? Nani atakutembelea? Utatembea kwa nani? Utakuwaje? Unataka ukuwe smart? Hiyo yote ndio mipango tuko nao na ndio inaonekana mbinguni. Hata ukituficha sisi ama nikufiche, haleluya, Mungu anaona tu moyo wako, ile mipango yote umejiwekea. Haleluya. Na hana ubaya na wewe, na hana shida. Haleluya. Najua kuna watu sasa wanauliza, kwani pastor ameona shida hapo sasa, ama ameona ubaya, ama ameona nini? Hana ubaya na hana shida na wewe, maana anajua hii ndiyo utaratibu ya hawa watu. Haleluya. Unajua kuna utaratibu Mungu anasemaga hii ndiyo utaratibu ya hawa watu, na kwa sababu wanamsherekea mwanangu, mimi sina swali na wao. Haleluya. Lakini mipango yao inaambatana na mapenzi yangu ama ni mapenzi yao tu? Mipango yao mimi niko ndani ama mimi nimewekwa nje? Haleluya. Unajua Mungu hata fiti mahali ambapo hajawekwa. Hajakubaliwa. Hata fiti. Haleluya. Sasa ni mipango yetu tunapopanga tuangalie. Umejipangia siku mzima na mambo yako. Je, hiyo siku umechukua kalamu na karatasi wakati unajipangia yale utafanya, na unasema nitatoka hapa niende kwa fulani, nitatoka hapa niende nifanye jambo hili. Mungu anaangalia mipango yako yote, anaona huyu mtu hajasema na baada ya hii na hii masaa fulani nitasoma neno, baada ya hii na hii masaa fulani nitaomba. Haleluya. Sijui kama umejikuta na mipango kama hiyo. Tuongeeni ukweli, hapa tuko wachache na kabisa tunajijua. Haleluya. Evangelist Betty, umejikuta kwa mpango kama hiyo, unapanga siku inajaa vizuri na haujapanga nafasi ya maombi, haujaiweka kwa orodha na nafasi ya neno. Sio mara moja ama mbili, kila mmoja unajikuta. Hata mimi mwenyewe nimepanga siku vizuri. Kama sasa hiyo ya Christmas tutatoka hapa na familia, tutaenda hivi, tutapika, tutakula, lakini sija hesabu ile orodha, na ikifika saa 8 nitafanya hii na hii, na ikifika saa 9 nitaomba. Haleluya. Hii ndiyo mambo ambayo iliyokuwa na akina Danieli walikuwa wanajua kuwe na shughuli nyingi za siku. Haleluya. Saa 9 lazima niende nikamuombe Mungu, iwe sikukuu iwe nini. Haleluya. Mungu anataka sasa tukiweka mpango wetu tuweke nafasi yake. Umenisikia na mimi nimejisikia. Haleluya. So ukipanga hii Christmas, ukipanga hii muda yote, nafasi ya Mungu usiko. Nisaidie kuambia mwenzako. Na hata unaweza mwambia na lugha yako juu ni tamu, waigua guo kweru. Na Kijaluo sasa ni kusema namna gani? Na Kiluhya, hebu mwambie Betty na lugha yenu. Waigua guo kweru. Proverb 15 verse 22. Proverb 15 verse 22. Anisomee kwa haraka, naomba.
Sasa wewe umefungua Proverb, nitakupea proverb zote zenye nataka kusoma kwa sababu ya wakati. Sawa sawa.
15:22 inasema, plans go wrong for lack of advice. Many advisors bring success.
Amen. Plans go wrong for lack of advice. Okay? Sasa ndio maana nimetumwa hapa. Hallelujah. Sasa unajua sasa pastor leo unasema pastor umeingilia mipango yangu. Hallelujah. Sasa amekuja kama advisor, ametumwa. Hallelujah. Ulikuwa umepanga umekamilisha. Sasa kwa sababu hiyo mipango yako isiende vibaya, ndio maana Mungu anatuambia you need advisors. Hallelujah. You don't need to do things on your own and to plan on your own. Hallelujah. You need to include. Hallelujah. Sio yote una include watu, lakini kwa yote lazima include mmoja aliye juu. Hallelujah. Huyo lazima akuwe kwa kila mpango. Hey, hakuna mpango yenye unaweza panga umweke Mungu nje. Hallelujah. Na kuna ingine unapanga unasema nataka kujua mpango huu zaidi kwa wale watu ambao kwa upande huu unaona kuwa wanaweza kuwa msaada kwako. Hallelujah. Kuna mipango ingine huwezi kamilisha peke yako. Naomba unisomee Proverbs 16 verse 9.
We can make our plans, but the Lord determines our steps.
We can make our plan, but the Lord determines our Aya, Proverbs 21 verse 5.
Steps. Good planning and hard work lead to prosperity, but hustle shortcut lead to poverty.
Amen. Good planning and hard work lead to prosperity. Proverbs 19 verse 21. Ya mwisho wa Proverbs. Nimezikimbisha hivyo kwa sababu naona wakati wangu unaenda.
You can make many plans, but the Lord's purpose will prevail.
Amen. You can make many plans, but only the will of God, hallelujah, will be fulfilled. So nataka nikiendelea nikaweze kuangalia neno langu mahali nimelitoa, na niko na Bible verse mbili. Tutaenda First Samuel, Samueli wa kwanza 1, nisomewe 3 hadi 11. Nitampa dada yangu Sharon pale akaweze kusoma First Samuel. Na wewe kwa sababu wewe ni wa Proverb, fungua Proverb 27 verse 20. Tukimaliza hiyo kwanza tutaenda tutasikia ile.
The Bible says in the book of 1 Samuel chapter 1 from verses 3. And this man went up out of his city yearly to worship and to sacrifice unto the Lord of hosts in Shiloh. And the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, the priests of the Lord, were there. And when the time was that Elkanah offered, he gave Peninnah his wife and to all her sons and daughters portions. But unto Hannah he gave a worthy portion, for he loved Hannah, but the Lord had shut up her womb. And her adversary also provoked her sore, for to make her fret, because the Lord had shut up her womb. And as he did so year by year, when she went up to the house of the Lord, so she provoked her. Therefore she wept and did not eat. Then said Elkanah her husband to her, Hannah, why weepest thou? And why eatest thou not? And why is thy heart grieved? Am not I better to thee than 10 sons? So Hannah rose up after they had eaten in Shiloh, and after they had drunk.
Now Eli the priest sat upon a seat by a post of the temple of the Lord. And she was in bitterness of soul, and prayed unto the Lord, and wept sore. And she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thine handmaid, and remember me, and not forget thy handmaid, but wilt give unto thine handmaid a male child, a man child, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head.
Amen. Amen. Hallelujah. Hapa tunaongea habari za Hana. Hana wa Elikana. Haleluya. Na tunapoongea habari hizi, nataka uone mpango wa Hana. Haleluya. Hana alikuwa na mpango. Maana Biblia imesema Hana wakati wote walipokuwa wanaenda kutoa dhabihu Shilo, haleluya, kuna jambo moja lilijirudia maishani mwake. Mume anampenda, anampa vitu vizuri zile zinahitajika, chakula pia anampa chakula kizuri, haleluya. Lakini hapa tunaambiwa kila wakati baada ya Elikana kumaliza kupatia wake wake vipawa, haleluya, ingine naongelea chakula, haleluya. Sasa huyu mmoja mwenye amebarikiwa anainuka na kukumbusha yule, ukumbuke kuna kitu hauna, haleluya, na anamkejeli. Kwa hiyo, na Biblia imesema mwaka baada ya mwaka. Kwa hivyo ni kitu alikuwa kila mara, na sasa wakati huu alipangia hiyo kitu sawa sawa, haleluya. Akasema ndio ninapewa haki yangu na mambo yangu iko sawa sawa, haleluya. Lakini hii kitu ambacho shetani ananikumbusha kila wakati kila wakati, hii ndio nitaweka katika mpango wangu kushughulikia, haleluya. Na sasa Hana akapewa hekima na Mungu alipoenda mbele za Bwana, hata mume wake akimwambia, wewe ni bora kuliko watoto 10, hata ukinizalia vijana 10, wewe ni bora. Haleluya. Kwa hivyo usistuke na jambo, alitiwa moyo kweli kweli. Haleluya. Ya wenzako kutiwa moyo. Kuna jambo mzuri kama mtu mwenye anakutia moyo, anakuambia don't give up, everything gonna be okay. Niko hapa kwa ajili yako. Mimi siko tayari kukuacha, na anakuonyesha kwa matendo. Haleluya. Matendo ya Elikana yalimuonyesha Hana kuwa anampenda, na hata Biblia inazungumzia hiyo ya kuwa alimpenda zaidi. Haleluya. Kwa hivyo kama ni ungefuata pande gani yenye unapendwa zaidi, si ndio? Sema hata nikikosa hii mambo ingine yote si ninapendwa zaidi. Hata kanisa nikikosa kusimama mahali, si pastor ananipenda. Hiyo sina shughuli ya mambo ingine. Hata nyumbani nikikosa kufanya hii na hii, si ninapendwa tu bora. Haleluya. Hana akaamua uamuzi tofauti. Akasema nijapokuwa nashughulikiwa mambo yote na tumemaliza hii ibada, ni jukumu langu nirudi, hata kama watu wengine hawarudi, niende nililie Mungu nipate kile ninachotaka. Alipoenenda pale, alienenda na mpango. Mimi kile nataka sio Mungu nipe tu kile utanipa. Haleluya. Ama unaona kama alienda mbele za Bwana akasema, Mungu nipe mtoto yoyote. Kama utanipa kitu. Unajua mtu wakati ana kitu aulizaki. Haleluya. Akamwambia hata kama ni kiwete, hata kama hana macho, wewe leta tu. Bora nionekane niko na mtoto. We, usicheze na mtu ambaye ako katika desperate situation. Ha?
Haleluya. Ama mipango ambayo inaonekana sio ya mtu mwerevu. Haleluya. Ha? Unajua mtu ndio unakutaka anajipangia sasa mipango yake, takunywa sumu kijiko moja nitakufa. Anakaa vizuri, anatumia muda wake, anaandika karatasi, nimekufa kwa sababu ya huyu, mtanizika mahali fulani. Yaani ako na hiyo wakati wote wa kupanga, kwa sababu ndani yake already kumeingia kitu inaitwa hivyo, na wakati wote unaona umeanza kupanga mipango negative, ita Mungu haraka. Haleluya. Hana aliona sasa, badala ya kujiandikia hii ndio nakejeliwa kila mwaka, sasa imenifika kwa koo. Mahali watu wanasemaga sasa ujue sasa nimefikwa kwa koo. Ha? Hey. Haleluya. Lakini akaona sasa ndio imefika kwa koo, lakini lazima nikuwe mwerevu. Wacha niende kwa huyu Mungu wangu, maana tunajuana. Hata mume wangu akinipenda, nina mmoja ananipenda zaidi ya mume. Haleluya. Wacha niende tuzungumze na yeye, nimwambie nataka hivi na hivi. Haleluya. Na ndio akaenda kwa Mungu direct, akamwambia Mungu wangu, ukinibariki na mtoto wa kiume, akaweka straight malengo yake, kile kitu alikuwa anahitaji. Eh? Haleluya. Ne, usione tu watu, kuna vile mtu huwa ana admire kwa maisha, ama kuna desire za mtu za maisha. Haleluya. Eh? Kuna desire za mtu. Hata ukiona watu wanaomba watoto, waombi tu watoto waombe. Kila mtu kuna mwenye anataka, anasema mimi nataka mtoto msichana, mwingine anasema mimi nataka mtoto kijana, na huwezi geuza huyo mtu, maana hivyo ndivyo anataka. Sasa hata saa hizi wewe Pastor Moses ndio hujaoa, lakini bado umepanga, mimi nataka tu Mungu siku ile tu nitaoa ka kijana ama kasichana. Iko hiyo kwa akili. Usemi Mungu leta tu vile utaleta. Haleluya. Akuwe mwerevu ama nani anasema aletewe mtoto mjinga? Hakuna. Kwa hivyo yote unaipanga sawa sawa. Sawa sawa. Na sasa Hana hapa amepanga, amesema mimi Mungu nataka mtoto wa kiume, lakini akasema ili hii plani yangu itimie ya kutaka mtoto wa kiume, anaweka vow. Anajua huyu mtoto nikiitisha bila Mungu ndani na bila kuwakilisha mbingu sipati. Haleluya. Chochote unachopangia Mungu akuwe ndani, na pia jambo lingine uhakikishe, haleluya, kinawakilisha ufalme wa mbinguni. Haleluya. Hebu sasa niulize mwenzako na smile, usimuulize ukiwa umekuja sura. Ulize hiyo mipango yako inawakilisha ufalme wa mbinguni? Eh? Unaona kama inawakilisha? Mwambie wewe wacha kungoja majibu ya wenyewe, anajua. Haleluya. Usimjibu. Wewe ndio unajua ukwe. Na kwa sababu sitaki watu wadanganye, usijibu. Unajua utamwambia na wewe ukichunguza kabisa unaona kuna mahali nitaenda kurekebisha. Sasa Hana akajua hapa ndio iletwe haraka, ndio nipate hii kitu ninahitaji. Hey, hapa lazima tupate, niweke vow. Hapa lazima kukuwe na kiapo. Akamwambia Mungu, utakaponipea huyu mtoto wa kiume nitakutolea wewe. Haleluya. Akuwe katika nyumba yako. Unajua kuna pasta mahali nilikuwa kijana, tukawa tuko na shida. Akatuambia sasa, mnajua.
Shida yenu ni kwa sababu mnaitisha vitu zenyu peke yenu, hakuna Mungu na mipango yenu. Sasa kama wewe unahitaji pesa lakini hakuna mahali una include Mungu kwa hizo pesa hata kidogo. Akatuambia sasa tuko na kazi ya Mungu. Sasa fanyeni hivi, endeni muitishe pesa ya kazi ya Mungu ipitie kwenyu, na ikipitia kwenyu haiwezi Mungu apatianagi exactly ati sasa kazi yako inahitaji 50 bob leta. Aletaji exactly 50, atakupatia 150. Utoe yako ubakishe ya Mungu. Sasa wengi waliangukia kwa testi hapo. Mungu nipe pesa ya kazi yako. Kwanza ungenikuta asubuhi nazunguka kanisa pande hii na pande. Mungu nipe pesa ya kazi yako. Hey, wewe nimepata siri. Hapana leta mchezo, siri nimepata. Sasa hiyo niliomba, Mungu alinipa pesa. Sasa hapo ndio ilikuwa kazi. Pesa imekuja, ndio hii. Na ninaona ni yangu. We, mtu anaonanga ni yake. Eh? Hii ndio hii na ni yako. Hakuna mtu anakuuliza swali. Unajua huo ni Mungu akikwambia amesimama hapo sasa kando anakwambia wekelea yangu. Hakuna. Ni wewe na ni wewe uko ha. Lakini yeye anakuangalia. Naye Shetani sasa hapo ndio anapatanga nafasi mzuri. Hata fungu la kumi anakuambianga ya nini? Wewe ni mahitaji ni mingi, unahitaji. Wewe wachana na hiyo ya fungu la kumi. Unaambiwa tu hivyo sasa unajipanga, unaenyewe unaipangia mpaka inazidi. Yaani unaona mahitaji imezidi kuliko ile pesa umepokea. Lakini kumbuka ulikuwa umeomba ya kazi gani? Nikafanya hivyo mara ya kwanza. Ya pili nilipoenda kuomba nilikataa kusikizwa. Sikusikizwa. Nilipoomba sana nikakumbuzwa ile ya kwanza. Uliomba namna gani? Ulikuwa unataka namna gani? Haleluya. Sijui kama ni mimi mwenyewe nilijikuta kwa hii situation ama umejikuta. Wewe umejikuta? Hujajikuta? Umejikuta? Sasa nilipoomba ingine na nilipokumbuzwa ile ya kwanza na nikatubu na nikamwambia Bwana haitajirudia, aliponipa ingine, kwanza nilishughulika na nikawa na discipline. Haleluya. Ikafika sasa mahali tumefanya, wacha tu nikupe ushuhuda. Tumetaka kununua vyombo mahali katika kanisa na nimeenda mpaka prayer center. Nilisumbuka sana, nimeahidi nitakuwa mgeni wa heshima pale, ni sisi tunaenda, ni sisi tutanunua vitu, ni viti tulikuwa tunanunua. Na nikawa nimetafuta kazi. Sasa hiyo kipindi ndio kulikauka sana, hata ya kukula ilikuwa shida. Hata ya kukula tu ilikuwa shida. Lakini nikaambia Mungu tu nikipata ya prayer center. Sasa nilienda prayer center imebakisha siku 3. Sasa kuona kama Mungu atanihurumia, lakini mimi juu huwa si give up. Bado nilikuwa nimejikaza, nilikuwa nimesema tukifika huko ni kupledge, kuandika pledge. Na nikawa nimemaliza tu vizuri sasa. Lakini ile siku nilitoka hapa kwenda prayer center, nilienda prayer ya 3 days. Ndio nitoke prayer, ilikuwa imebakisha, nilikuwa twende Sunday, so nilitoka nikafika nyumbani Friday jioni. 3 days zilikuwa zinaisha Friday jioni, Saturday nishinde, Sunday twende huko. Kwa hivyo ilikuwa imebakisha 4 days, not 3. So ile siku nilitoka, maana nilitoka on Wednesday. Kumbe pesa ilitumwa tu hiyo wakati na sikujua na sikufungua mtandao. Nilipoomba nimemaliza, nilitoka tu mtu shingo upande. Mungu hajajibu. Hakuna hata mzungu mmoja ananiambia atanitumia hata 5,000, hata 10,000. Ndio hiyo mimi kwa nyumba. Nimefika na huzuni, hata ya kukula ni shida. Nimekalia kiti tu hivyo nafungua simu. Kufungua simu napata hiya pesa. Alafu huyu mtu amenitafuta ananiambia nilikutumia pesa Wednesday na hata sasa sijakupata, Kutumia pesa. Hiyo ni jioni. Nilipofikiria kutoa nyumba na daiwa, saa hiyo iko karibu kufungwa. Ha? Ati nitumie. Hata mke wangu aliniambia sasa tunapeleka pesa yote na nyumba inafungwa. Nikamwambia ya Mungu ni ya Mungu. Umeiona hapo mtu akiwa amekata ya Mungu ni ya Mungu. Tukapanga safari kesho yake nikatoa pesa tukapeleka. Tulipatiana yote. Tukarudi. Hadi nimerudi bila chakula, bila ya kulipa nyumba, na nyumba inafungwa. Hiyo kurudi jioni ikatumwa 15,000. Haleluya. Na hiyo wakati 15,000 zilikuwa na kazi, sio kama saa hizi. Eh? Sasa nikatumiwa ya nyumba, ya kukula, ya kujienjoy. Kwa sababu Mungu aliona sikuguza ile. Nao watu wote sikuwaomba. Kwanza huyo mwenye alituma hiyo ya viti, ni tulikuwa tumeongea kama 4 years na hatukuwa tumeongea tena. Na hatukuwahi ongea. Lakini ametumwa anipatie pesa nipeleke viti, na Mungu ameona mahangaiko yangu. Haleluya. Na nikapeleka, tukaenda tukatoa pesa kama familia, tukarudi. Mungu akatumia mwingine bila hata kuniambia. Nikakuta pesa zimeingia 15,000. Nikalipa nyumba yangu ya 2,000, tukakula chakula, chakula si ni kidogo. Hiyo inachezea 2,000, elfu ingine yote tu ilikuwa yangu ya kujienjoy. Sasa hebu imagine kiwango nyumba ilikuwa 25 ama 2000. Pale tulikuwa tunakaa chini huko kasino huko. Ilikuwa 25. Yeah, 25. So sijui Mungu alipiga mara times what. Sasa hebu angalia mipango. Haleluya. Hana akatangulisha Mungu, Mungu akampatia. Si uniruhusu nisome tu hii fasi ya mwisho ya Biblia, na ikiwa tutasoma ingine nitakutamkia, ama pia tunaweza soma yote. Naomba wewe unifungulie Ecclesiastes 5, utasoma 4 kuendelea. Aya, na wewe ulikuwa Proverb yako uko nayo ama ilisaulika?
27:20.
Okay. Aya, na wewe pia utanifungulia Evangelist Metrin Numbers 30, utanisomea verse 1 and 2. Na dada yetu Sharon utanisomea Matthew 5, unisomee that kuanzia 33. Tuko pamoja ndio tumalize. Sasa nataka nianze na huyu wa Proverb.
Proverb 27 verse 20 inasema, just as death and destruction are never satisfied, so human desire is never satisfied.
Amen. Just as death. Huh? Kama vile kaburi na mwanguko ama uharibifu haushibi. Haleluya. Kuna vitu hazishibi. Kaburi kutoka tuanze kuzaliwa ama hivyo bado inachukuaga watu. Watu, watu. Haijawahi shiba. Na tujawahi sikia imeshiba. Sasa uharibifu bado watu wanaendelea kuharibika, kuharibika na kuharibika. Bado uharibifu haujawahi shiba. Ama unaweza itwa mwanguko ama nini ama nini, zote ziko bado. Sasa inaambiwa matamanio yetu ama kitu inaitwa desire, matamanio pia nayo bado hayajawahi shiba. Na kingine unaambiwa hakuna siku utaacha kutamani as long as you are in this world. Hallelujah. Hakuna siku utaacha.
Tamani.
Tuendelee. Bado niko na wewe.
Fire The purity of silver and gold.
Aha.
But a person is tested by being praised.
Aha. Moto unajaribu nini? Dhahabu na almasi. Sawa sawa. Lakini mtu anajaribiwa na nini?
Sifa.
Na sifa. Haleluya.
Amen.
Sasa ni wewe hii Disemba ndio itaamua kama Januari utafika bila kitu ama itafika ukiwa na kitu. Kitu ya kwanza, matamanio yanaweza kukuzuia kufika Januari ukiwa na pesa. Eh? Unaona hii unatamani, unaona hii, unaona fulani alifanya hii unatamani, unataka, unataka. Haleluya. Kumbuka tuko kwa PV. Haleluya. Aha. Tukaambiwa tena kama vile chuma ama dhahabu ama kitu yote inalingana na chuma inajaribiwa na moto, hivyo ndivyo sisi tunajaribiwa na sifa. Sasa watu kukusifu hata unapoenda huko usago, hiyo ndio itakufanya ujue kama Januari utaingia na kitu ama bado. Haleluya. Hey, umekuja wewe na vile tunasikia kazi yako iko hey, na vile wacha upewe sifa, wacha utoe. Unajua hiyo itakwambia hey. Wacha upewe sifa. Hey, na fulani unakuanga hivyo wewe, hata ni mtu wa kuwekelea 20,000 hapa, na ukijua mfuko wako pengine umepanga 30 ndio kila kitu, na Januari unatoa zote 20 pa sifa. Sijui kwenye utaenda watakusifu aje Sharon, unaona watakusifu eh? Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Haleluya. Ye mwenzako hapa ndio zinageuzangwa zinaelekezwa kwa Mungu, anakukumbusha ni zake daima. Haleluya. Utakapozikubali zitakuaffect. Eh? Zitakuletea si? Wakikwambia waambie ni Mungu. Ni Mungu ametenda. Haleluya. Na usijichukulie personal. Unajua kuna watu wanasema ni Mungu na then hapo hata mtu ajuangi kiburi ikiingia. Kama ulikuwa mkonde unasikia umenona once. Ama nyinyi hamjaisikia mmenona, hata unasikia ukitembea barabara unasikia umenona, na tunakuona wewe ni yule yule tu, lakini wewe ndani yako unasikia ya giant. Umejaza kujaza. Ama ni sisi wanaume tunasikiaga hivyo? We ladies mnasikiaga hivyo? Mpaka unasikia unaona kama unatembelea barabara yote na unataka kila mtu akujue na akuone. Sijui kama umewahi hiyo stage. Ha? Hadi unataka watu wajue. Mwenzako hizo ni sifa. Inafanyanga mtu atoe mtu abaki. Acha nikwambie, Biblia inasema utajiri, na utajiri sio ati uangalie wale watu tajiri, ni kile kitu umepatiwa kitakufanyia kuwa na marafiki wengi. Na umaskini huondolea mtu marafiki. Hata watu wa nyumba yako wanaweza kuondolea ukiwa na umaskini, ukiwa bila kitu. Lakini ukiwa tajiri, ukiwa na kitu, marafiki ndio wanakuja wengi na watu wengi. Na ukumbukage watu wamepewa kazi aina mbalimbali. Sasa pale kuna advisors, kuna wale wa kila mtu na kazi ya. So wakati uko na watu wengi, be careful, utaporwa. Maana kuna wezi bado. Tuongeni tu kweli hapa. Maskini hanaga shida. Ako na umaskini lakini hanaga shida. Na ndio maana unaona mtu ambaye ni maskini sana akiokoka anaokoka mpaka nywele ya kichwa yote. Hakuna mahali anabakisha.
Unakuja na watu. Haleluya. Hapo ndio shida huwa inaingilia. Na ndio naona watu wengi wakibarikiwa sana na mali za kiasili, hata za kirohoni, wanabadilika, wanamsahau Mungu, maana wako na advisors wengi. Sasa unajua hata shetani ananga shida na maskini, ananga shida, ako na shida na huyu mtu anaitwa tajiri. Haleluya. Nasema hivyo kwa sababu hapa hakuna maskini. Sasa ukimpata Yesu si umepata vyote. Kukula chakula sio inatuita tajiri. Eh? Ama kuna mwenye anasema anaitwa tajiri juu anakula tu na yani ako na pesa. The moment umempokea Yesu, wewe ni tajiri. Sasa maana u mtoto wa kifalme, u wa familia ya kifalme. Haleluya. Umeacha kuitwa familia za dunia. Sasa pastor, sasa hii yote utaelezea ya. Nisomee tu tuendelee hapo hapo. Bado wacha nimalizane na huyu. Nilikuwa nataka nifikishe 23 hapo.
You cannot separate foolish from their foolishness, even though you grind them like a grain with mortar and pestle.
Tuendelee.
23. Know the state of your flocks and put your heart into caring for your hands,
Amen. Know the state of
your flocks.
your flocks. Jua hali ya mifugo wako. Hebu ambia mwenzako, jua hali ya mifugo yako. Sasa nataka nikwambie hivi. We are going to Christmas. Know the state of yourself, of everything that you have, of your business, and of everyone that is supporting you. Hallelujah. Ndio watu wasiache wakimlalamikia Mungu, wakisema Mungu atakuja na Mungu alikuja. Hallelujah. Sasa hii Christmas unasikia mtu akipraisiwa anatoa yote, na wewe umesema sasa Mungu atakuja, najua fulani yako, alafu unamkuta ndio nakwambia kila kitu. Sasa hapo ndio unaambia Mungu, Mungu si ulisema utakuja, kwa nini ukuji? Watu walitumia pesa. Eh? Kulikuwa na lack of good planning. Sasa so ukiambiwa know the state of your flock, unaambiwa na jambo lingine, jua kile unafanya kinakuletea faida gani na unakuwa na pesa ngapi, na pia katika mipango yako utapanga budget ya kiwango gani ambayo itakuletea shida. Haleluya. Ambayo haitakuletea shida. Maana siku moja nilijipanga vizuri, lakini Mungu atukuzwe, kulikuwa na watu kwa biashara. Nikawa nimeenda Mombasa vizuri na nikawa, unajua sasa hii kukopa kwa simu nilikuwa na sasa hii wakati hiyo KCB ndio ilikuwa top. Na ilikuwa inanipea 4500. Hiyo niko mbele sana. Sasa nilienda Mombasa nikiwa nimejipanga. Ikiisha pale kwa KCB, ting ting ting, nipate pesa. Iliisha. Kaingia kwa KCB, ting ting ting. Ngojea pesa, you do not qualify. Acha nikwambie una sweat na nilikuwa mahali kwa hoteli. Unarudia tena. Unaona kama wamefanya mistake. Sasa kutoka siku hiyo mpaka leo sijui ni miaka ngapi, ni 4 ama ni 5, sijawahi qualify.
Ilitokea wapi? Nilikuwa sawa, nilikuwa najua nalipa, lakini kumbe laini zangu nilikuwa nimerejistia watu na ID yangu. So I think mtu mmoja alienda akachukua loan and then mimi sijui, mimi naona tu ataninyima kwa nini nalipa sawa, nachukua, so niko sawa. Sasa hebu niambie, uzuri kulikuwa na mtu kazini akawa amefanya fanya biashara, nikadirisha siku moja kukaa huko na sikuwa nirudi hiyo siku, na mambo ikaendelea. Niambie kama hakungekuwa mtu kazini na ni sikukuu na nimeanza kukukopa 26 na 26 watu wanakuanga ameishiwa na kila kitu. Wewe unaona kama ungenipea eh? Mwambie mwenzako umuhimu wa hii neno eh? Know the state of your limiti yako ni gani? Na nikwambia utakutana na wengine wako na ng'ombe nyingi ha? State za ng'ombe yao ni nyingi. Haleluya. Nakwambia sasa, ingia hapa, kuku 500 tu kula, unatuaga ama nakuuliza baadaye, unajua sasa hii itapungua. Uliza umebeba nini? Ehe. Ndio hapo unakumbuka huyu alininunulia kuku ya 500, naweza kumnunulia tu ya 100? Hapana, lazima nijitoe. Umeingia kwa kiwango ya wenye. Wacha wa 500 akae 500, wacha 2000 akae 2000. Nilikuwa mahali nikinyolewa na mtu mmoja akawa amekula lunch ya 15,000. Ilikuwa 15,000, not 15,000. Ilikuwa 1500 amenunuliwa na mtu. Sasa wengine walikuwa wanamuuliza, ukakubali kukula na usimwambie akupatie pesa. Sasa wewe si ni mtu wa 70, walikuwa wanamwambia ni mtu wa 70. Sasa hiyo hata nikuletea mwili wako shida. Lakini akawa ameambia sasa ikinunuliwa si unakula tu, hata kama una nirudi kiwango yangu ya 70. Alikuwa anasema amekula hiyo hajashiba na hajasikia kitu, lakini akikula ya 70 ako sawa, ameshiba vizuri. Sawa sawa. So kuna kiwango unaweza ingia hata ukipewa haifanyi kazi kwa mwili, kwa sababu kuna level yako ile ambayo uko. Haleluya! Na Mungu atakutoa hiyo level na atakupeleka level nyingine. Kwa hivyo usitaki kukimbilia ile nyingine kabla Mungu hajakutoa. Haleluya! Ni plan. Ambia mwenzako ni plan. Sasa ilikuwa PV. P? Good. Sasa si kwa hiyo plani yako uongeze V. Ha? Ndivyo? Umwambie Mungu, Mungu ndiyo nataka. Hata ukipanga mipango yako ya next year, najua pengine sitaambiwa nikuletee hii neno. Although ilikuwa kubwa na imebidi niache zingine kwa sababu wakati umeisha. Tusimame juu kwa miguu yetu. Naomba msamaha kwa wale waliokuwa nisomee nafasi verses. Naomba tufikishe hapo maana wakati umeisha. Sasa nataka nikuambie hivi. Hii mipango unaopanga kuwa kama Hana. Sasa mwambie Mungu, yani weka include Mungu. Sasa umuinclude kwa kila kitu na uhakikishe kuna mahali ina benefit ufalme wake. Haleluya.
Amen.
Atuhakikishe kuna mahali ina benefit
Ufalme wake.
Saa zingine unaweza kuangalia shida yangu ni 10,000. Mwambie nipe 10,000, mbili ni zako. Na uone ataleta tu, alafu alete shida ya 15,000. Hiyo wakati ataleta tu, alafu alete shida ya 10,000
Tano.
Ama ya hiyo 10 exactly. Ama pengine uangalie una shida yangu ni 10,000, nataka pia ya Mungu 10,000. Unamwambia Mungu niletee 20,000, nitakupa 10,000 kwa kazi yako. Sasa baada ya kusema hivyo, ujue naye shetani Atahakikisha umeona kwa macho yako shida ya 20,000. Na sasa kwa sababu atajua Mungu ataleta hii 20, atakuonyesha vile zote zinaweza kusolve shida. Sasa lakini nataka nikwambie shida yako haisolviwi na hiyo pesa ambayo umeomba upatiwe. Wewe nisaidie kuambia mwenzako hivyo.
Shida yako haisolviwi na hiyo pesa umeomba upatiwe.
Shida yako inasolviwa na Mungu.
Shida yako inasolviwa na Mungu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukiona pesa kumbuka kutoa ile part ulisema ni ya ufalme, weka kando. Baada ya kutoa hiyo kuweka kando, solve shida zingine ama ile shida ulikuwa nayo kulingana na kiwango kile ambacho uko nacho. Sasa na baada ya kufanya hivyo, Mungu ataona uaminifu wako, na baada ya kuona uaminifu wako atarelease. Si nimewapa ushuhuda ya vile mimi nilifanyiwa. Sikuwa niwape tu mjue kulikuwa hivyo. Haleluya. Ni Mungu ametaka kuonyesha njia yake ya kufanya kazi. Sasa so make sure, be careful about, kuna mambo tumenenewa. Naomba niwaruhusu niwaulize tu, mniruhusu niwaulize tu juu tumesimama. Kuna mambo tumenenewa. Tumeambiwa kaburi haishibi na pia uharibifu haushibi. Kwa hivyo huko tu tumeambiwa naturally huko. Kuharibu unaweza haribu, kuharibika unaweza haribika. Kukufa unaweza kufa. Lakini hapa mtakufa katika jina la Yesu. Mtatimiza miaka yenu. Haleluya. Na mtaona watoto wa watoto wenyu. Sasa hapa kwingine tumeambiwa matamanio. Jambo la kwanza tukaambiwa tuchunguze nini? Simseme matamanio.
Matamanio.
Matamani?
Tamanio.
Nani anakumbuka sasa ya pili? Baada ya kutoka hapo.
Sifa.
Kulikuwa na sifa. Ni hivyo mama Gifti? Wapo kulikuwa na sifa. Tukaambiwa
Sifa.
sifa tuangalie. Sasa brother hapo sasa.
Rocks.
Eh?
Frogs.
Kila mtu aangalie mifugo wake.
Wake.
Na hapo chini ilikuwa inasema aje? Wenye kulima? Huyu mkulima mwenye analimia, you know frogs must have grass. Sijui kama nimetumia grass ya maji ama grass ya nyasi. Nimetumia sasa gani? Sasa nasema hii ya nyasi. Sasa akiifyeka, anaweza ifyeka and then inachipuka nyingine mpya, na ikishachipuka mpya, si muniruhusu tu mkiwa mmesimama tu hivyo, niache tu kuwaelezea tu. Huyu mwenye alikuwa anatusomea asome tu hapo, mniruhusu tu, nawaomba. Sita ni vizuri usome na yeye understand. Ama tuko sawa, alikuwa ametusomea hapo chini kwenye umeanzia 24 25 imefika hadi
Imefika 27.
27. Ni mingi. Sijui turuke gani?
Si mingi. Si mingi.
Haya basi soma haraka.
24 nasema, for riches don't last forever and the crown might not be passed to the next generation.
Aha.
After the hay is harvested and the new crops
After the hay. After the hay.
is harvested and the new crops appears and the mountain grasses are gathered in. Your sheep will provide wools for clothing, and your goats will provide the price of field.
Aha. Aha.
And you will have enough goat milk for yourself, Your family and your servant girls.
Amen. Eh? Ati unaambiwa hizi vitu zote pia ukumbuke, hata bado ukijaribu kuangalia ukumbuke, riches does not last forever. Okay?
Yes.
Unaambiwa na njia ingine kukumbuka mbingu. Hallelujah. Sitaki kuelezea hapo sana.
Amen.
Niko hapa kwa hii about the hay. When you cut it down, ingine inachipuka maana haujang'oa, umecut. Sawa sawa. Ingine inachipuka and then your flock zinaongezeka na pia zinapata unapata manyoya na unapata mazi.
Maziwa.
Ai, ngoja. Hallelujah.
Amen.
Nishamaliza. Unapata mazi.
Maziwa.
Sasa hizi about for you spending on this Christmas. Sasa and then make sure you look for next year. Don't cut your work down. Be careful.
Yes.
Hallelujah. Kuna watu wako na maamuzi next year, mimi mahali nafanya sirudi.
Amen.
Next year hii kazi nafanya sifanyi tena. Kuna hizo zote umepanga. Hallelujah. But unaambiwa it is good you look and you plan good. Hallelujah.
Amen.
So because of next year will be okay. Mungu akinipa nafasi tutaweza kuongea hilo wakati mwingine, lakini kufikia mahali nimefika, amekusaidia, umeelewa vizuri, na Mungu atazidi kukupa ufunuo zaidi. Enda usome na utabarikiwa sana. Nisaidie kumwambia mwenzako, hebu msalimie, muulize umeelewa?
Umeelewa?
Eh?
Mimi nimeelewa. Umeelewa?
Umeelewa? Ah, good, good. Ameelewa kabisa. Sasa nataka nikuombee baraka na wote ambao wanaosafiri pia nataka niwaombee ili tukaweze kumaliza ibada yetu. Tumetoa sadaka, kwa hivyo hakuna nafasi ingine ati tutasema ati sasa ni kutoa sadaka, hiyo yote tumemaliza. Sasa ni kuomba baraka na wenye safari. Haleluya.
Amen.
Sasa hebu mshike mwenzako huyo tu mwenye umesalimia, mshike tu vizuri mkono, anza kumuombea katika jina la Yesu. Oh, rekayanda rababoshe resha kutayanda rababoshe, muombee katika jina la Yesu. Baba, asante, tumesikia neno lako wanao. Oh, Jehova umenena nasi ya kuwa about our PV. Oh, tujipange na pia Bwana tukaweze kuweka kiapo nawe katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana. Oh Jehova, hata zile viapo tuliweka last year tukatimize, na zile zingine tutakazoweka Bwana tusaidie. Jehova, wakati huu wanao tumesimama na wenzetu na kuwaombea Bwana katika jina la Yesu Kristo. Twawanenea baraka, twawanenea amani, twatangaza watakosa katika jina la Yesu Kristo. Funika mwenzako kwa damu ya Yesu. Tangaza, nimemfunika kwa damu ya Yesu. I cover everyone with the blood of our Lord Jesus Christ. Oh, I declare protection in the name of Jesus. Adui hautakuwa na nafasi katika maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu. Na nena amani wakati huu wa sikukuu, na nena amani, na nena furaha, nakataa magonjwa katika jina la Yesu, nakataa ajali katika jina la Yesu. Wewe hautapata ajali, wewe hautaingiliwa na adui, wewe hautakoseshwa amani. I speak blessings in the mighty name of Jesus.
And the God of Israel
Thank you, Father, for your faithfulness.
desire
In the name of Jesus.
December.
Tukaweze kuomba kwa pamoja. Father, in the name of Jesus, we come before you again in the name of Jesus.
Yes, Lord. Yes.
Tuomba Bwana ukatusaidie wakati huu wa Krismasi.
Yes.
Umenena nasi Bwana, na wengine Bwana wanauliza hata watoe pesa wapi ya sikukuu. Naomba Bwana ukawajalie wakawe na wingi Hata wa kuwasaidia wale ambao hawana.
Yes.
Jehova, ukafanye muujiza wako kwa wale ambao wanafikiria watasaidiwa, wakawe wao ndio watakaosaidiana katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kila mmoja Bwana mpe fedha na ukamjalie kupata kila kitu chochote anachotamani kuwa nacho katika msimu wa Krismasi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Kawafungulia milango na madirisha ya mbinguni, wakapokee mazao yote ya sadaka ambazo wametoa katika mazao hapa katika madhabahu yako mwaka mzima Bwana, kwa sababu mkulima hata anapolima Bwana, mwisho wa mwaka lazima apate mazao katika jina la Yesu Kristo. Mazao yao wakaipokee sasa. Jehova, yaachilie sasa.
Yes.
Sio walitenda tu kutenda Baba, lakini wewe umungu ulipae kwa uaminifu.
Yes, our God.
Jehova, kumbuka sadaka zote, sacrifice zote ambazo wametoa mwaka huu.
Yes.
Na kwa sababu Baba tunaenda kumalizia mwaka na ni wakati wa furaha kumsherehekea mwanao siku ya kuzaliwa kwake Bwana.
Oh, Jesus. Yes. Yes.
Usikubali wanao kuwe na kutakuwa na hata mmoja atakaye aibika katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, our God.
Natangaza kila mmoja akapokee fedha katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Kazi yao ikawape mapato wengi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Natangaza customer wakavutiwe kutoka kila maeneo na kujaa katika maduka ya kila mmoja ya hao wanao katika jina la Yesu Kristo.
Yes. The name of Jesus.
Bwana, wewe ndiwe wajua jinsi ya kuachilia fedha, na kwa sababu msimu huu ni fedha zinahitajika, Bwana wape katika jina la Yesu, tupatie katika jina la Yesu. Jehova, pia twahitaji amani na afya katika jina la Yesu.
Yes. Ndio Bwana.
Hatuwezi kusherehekea bila afya Bwana, hatuwezi kusherehekea bila amani Mfalme.
Yeah.
Si sherehe inastahili mtu akuwe na amani Bwana.
Yes, our God.
Kwa hivyo naomba amani ikawe kwa kila nyumba ya kila mmoja, kwa kila boma na kwa kila familia ambayo imewakilishwa mahali hapa siku hii ya leo, na kila mmoja aliye mahali hapa Bwana, na achilia amani yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Pe amani. Yes, my
Oh, amani, amani katika kila mmoja, afya katika kila mmoja.
amani.
Tuondoa magonjwa yote na kuyateka nyara na kuyatupa kuzimu katika jina la Yesu. Shetani, rejea na magonjwa yako, magonjwa ya Kimisri twayakataa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Yes.
Twateka nyara kila roho wa ajali katika jina la Yesu Kristo na kumwelekeza kuzimu in the name of Jesus.
Yes. Name of Jesus. Yes. Yes.
Adui, twajua huu ndio wakati unawataki watu kwa sacrifice. Twatangaza hapa hautataka hata mmoja katika jina la Yesu Kristo.
Yes. The name of Jesus.
Ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Adui, hapa upati hata ngwato, hapa haupati damu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Natangaza ulinzi na amani katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Asante Baba.
Asante.
Wanao wote wanapoenda katika safari, walinde na uongozi, hata familia watakazozikuta, na nena usalama na amani katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes, our God.
Asante Baba, maana u mwaminifu na unatenda, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.
Yes.
Amen, amen. Mshangilie Bwana.
Hallelujah.
Woo! Mshangilie. Hey, tumemshinda adui, tumemshinda adui vile alikuwa amejipanga. Tumpigie Yesu makofi kwa shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Hey, ni Bwana.
Yes.
Hey, ni Yesu.
Yes. Yes.
Woo! Thank you, Lord.
Hallelujah.
You are
Thank you, our